Asante. Kwa majina naitwa Haruni Lazaro Kavina, ni mwanafunzi wa sheria kwenye vyuo mbalimbali miongoni mwa vyuo vilivyopo Mwanza. Ninashukuru kwa hii press ambayo tumeita siku ya leo na tumekuwa na wazungumzaji tofauti, kila mtu amezungumza jambo lake. Wote wamezungumza mambo ya msingi na yanayosaidia taifa letu kuweza kukua. Sasa mimi nitajikita kwenye kipengele kimoja. Sasa tuna hayo yote yaliyozungumzwa, kivipi tunaweza tukaya address na tukayafanyia kazi? Mtu mjinga ni yule anayefanya jambo lile lile kwa namna ile ile kwa misingi ile ile, jambo ambalo lilifeli kwa wakati uliopita. Sasa kama taifa, kama watu wanasema kwamba taifa linahitaji reforms, taifa lina changamoto ya mifumo ya kielimu, mifumo ya uongozi imefeli, je, tukae hivi hivi ama tuendelee kujidanganya na kumeza upepo? Hatuwezi tukakubali kuendelea kuwa hivi. Bunge limevunjwa tayari, rais amevunja bunge. Hii maana yake ni kipenga kimepulizwa kwa ajili ya uchaguzi. Sasa kama kipenga kimepulizwa kwa ajili ya uchaguzi na mifumo tunayoona haiko sawa, mifumo haiko sawa kabisa, tume haziko huru, watu wamesema katiba ni mbovu, tume haiko sawa, kuna cyber crimes wanasema sheria ya uchaguzi wanasema haziko sawa. Tunaendaje kama taifa? Tunaendaje kwenye uchaguzi kama taifa kwa mifumo kama hii? Nemo judex in causa sua. You can't judge your own case. Hauwezi kuhukumu kesi yako mwenyewe, lazima kesi yako ihukumiwe na mtu mwingine. You cannot judge your own case. Lakini tumetengeneza mifumo ambayo they want to judge their own cases. Sasa kama rais anatengeneza tume ya uchaguzi mwenyewe, mwenyekiti wa tume ni wa kwake, wasaidizi wake na viongozi wengine, how can we move as a nation? How can we move? Tuna cyber crimes. Ukisoma cyber crimes kifungu cha 31, 32, 33 mpaka 38 vinawapiga pini watu kujieleza. Sasa tunaendaje kwenye uchaguzi na tuna mifumo kama hiyo? Wengine wanasema reforms, wengine wanasema tuna tiki. Mambo ni mengi. Tukipuuza maoni ya wananchi, taifa litakalopuuza maoni ya wananchi, Mwalimu Nyerere alisema linaweza likalia kilio cha kusaga meno. Mwaka 1995 Mwalimu Nyerere alisema chama kitakachopuuza maoni ya watu, hicho chama kitapata shida kweli kweli. Wasikilizeni watu wanataka nini. Sasa mnasema kwamba tunaenda kwenye uchaguzi na bunge limeshavunjwa, eti sheria tumezirekebisha na nini. Ukiziangalia sheria hizi jamani, ni kama tu vile punda amepakwa mistari ya rangi. Huwezi kumuita pundamilia huyu. Punda ni punda tu. Huwezi kumfanya pundamilia tu kwa kumpaka mistari meupe. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Sasa tukiwa na taifa la namna hii, nchi haiwezi kwenda. Nchi haiwezi kwenda. Leadership is not all about title. Leadership is all about integrity, values and legacy. Sasa kama uongozi haufikirii kuhusiana na legacy, haufikirii kuhusiana na values, haufikirii kuhusiana na kusikiliza watu, hii itakuwa ni nchi ya namna gani? Tuna taifa ambalo limeziba masikio. Vyama vya siasa vingine vinapigwa bani, walezi wa vyama vya siasa wana vyama. Umesema majaji wanatakiwa wasiwe na vyama, tumeambiwa sheria zinasema majaji wasiwe na vyama. Hata kama katiba hii ni mbovu, lakini mbona haifuatwi? Katiba hii mbovu, mbona haifuatwi? Majaji wanapatikanaje? Majaji wanapatikanaje? In dispensing justice, judiciary has to be free. Article 107 capital letter A. The judiciary ziko free. Ukishinda uchaguzi unaweza kuchallenge, uchaguzi wa rais unaweza kuwa challenged. Refer kwenye kesi ya Jebra Kambole versus United Republic of Tanzania, kesi ya 2018 2019. Jebra Kambole alishinda kwenye mahakama ya Afrika Mashariki. Na mahakama ya Afrika Mashariki ilitoa oda kwamba lazima vifungu vibadilishwe, ikiwemo ibara ya 41(7) ambayo inakataa watu kuchallenge maoni, kuchallenge uchaguzi wa rais. Lakini vitu havifanyiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujifungia ndani. Mashirika mbalimbali kama Twaweza wametoa ripoti mbalimbali kwenye chaguzi mbalimbali. 2020 Twaweza wamesemaje? Umoja wa Mataifa wamesemaje? Vyombo vya kimataifa waangalizi wamesemaje? Wanasema tume za uchaguzi wa Tanzania haziwezi, ni ineligible kusimamia uchaguzi wa Tanzania. Nchi ina shida, nchi ipo kwenye giza. Sasa kama ipo nchi kwenye giza na watu wanasema lazima tuende hivyo hivyo, tunaendaje kama taifa? Tunaendaje? Tunaendaje kama taifa? Kama viongozi katiba za vyama vyao wanavunja, tunakuwa na taifa la watu wanatengeneza mapuppet mpaka kwenye vyama vya siasa. Unawekeana mapuppet kwenye chama hiki, unapeleka puppet kwenye chama hiki, unapeleka mapuppet just to distract mifumo ya uchaguzi. Mwalimu Nyerere alisema nchi ambayo haisikilizi maoni ya watu, narudia tena, nchi ambayo haisikilizi maoni ya watu, taifa hilo litalia sana. Dr. Myles Munroe, mwandishi wa vitabu mahususi duniani, alisema jeshi la kondoo linaloongozwa na simba linaweza kulishinda jeshi la simba linaloongozwa na kondoo. An army of sheep led by a lion will always defeat an army of a lion led by a sheep.
Sasa kama tuna uongozi ambao haufikirii, uongozi ambao haujaji, haufikirii maoni ya watu, vyuo vikuu ambako tunategemea wanafunzi wangezalisha wanafunzi ambao wana uwezo mkubwa, huko nako kumekuwa ni shida. Vyuo vikuu ni changamoto. Kuna vyuo mbalimbali viko Mwanza hapa, siwezi kuvitaja, lakini vina shida. Spika wa bunge wa chuo anakuwa katibu wa chama, spika wa bunge anakuwa katibu wa chama. Sheria za uchaguzi, sheria za vyuo vikuu zinasemaje? Zinakataa viongozi wa vyama kuwa kwenye sehemu ya uchaguzi. Viongozi wa vyama wanakuwa viongozi wa uchaguzi. Huwezi kuwa rais wa chuo, tusidanganyane, huwezi kuwa rais wa chuo mpaka uwe na chama fulani. Sasa tutakuwaje na nchi ya namna hiyo? Taifa la mtindo huu hatuwezi kumove. Makanisa yanafungwa ovyo ovyo, angalia makanisa yanafungwa ovyo ovyo kwa sababu za public interest. What is public interest? Kwa sababu ya eti mtu anasema kwamba kwa sababu ya maslahi ya umma, kwa tutafunga kwa sababu ya maslahi ya umma. Benefit of public, what is public interest? Hii public interest ambayo haijawahi kudefiniwa ni maana yake ni nini? Ardhi zinamilikiwa na public. Kwa hiyo wanaweza wakaichukua wakati wowote for public interest. What is public interest? Rais anaweza kutengua viongozi wa tume, anaweza kutengua majaji for public interest. What is public interest? Public interest ni nini? Hichi kitu ambacho hakijawahi kufahamika. Watu tusiposikiliza maoni ya watu, watu wanataka reforms. 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Maji yakikosa mkondo, maji yakikosa mkondo yatapasua mkondo. Maji yakikosa sehemu ya kuelekea yatapasua mkondo. Tusiruhusu taifa lipasue mkondo wa kuyapeleka maji hayo. Turuhusu taifa liongozwe kwa mifumo ya sheria. Turuhusu taifa liongozwe kwa utashi wa watu.
Qur'ani zinazungumza, Biblia zinazungumza, sheria zinazungumza. Tusikilize watu. Tusiposikiliza watu, tutalia kilio cha kusaga meno. Mimi sitaki kuwa sehemu ya hicho kilio. Naipenda nchi yangu, sitamani kuwa sehemu ya hicho kilio. Asanteni sana Watanzania na tunawashukuru sana kwa kutusikiliza. Mungu awabariki sana. May God bless.